Wabunge power. Wabunge power. Gen Z power.
Power.
Acha nianze na hii maneno ya gambling na Aviator. Nimeona wazee wamepiga vijana sana, lakini hata nikienda kwa hizi duka za betting site huwa naangalia naona wengine wako ndani. Kwa hivyo si maneno ya vijana peke yake, kuna wazee pia wako ndani. Lakini mimi naacha niongee na vijana. Mimi ile kitu naweza nikaambia vijana ni moja. Vijana tujitume, tuachane na maneno ya gambling. Mimi nataka nikuhakikishie, ule mtu ameweka duka yake pale, ama huyo mwindi amekuwekea ndege inakimbia kwa simu, hawezi akaweka ile software pale with billions of shillings, utegemee wewe ukuje uunde faida hapo. Ile ni biashara ya mtu, na the main aim of a business is to make profit. Sasa wewe usiende pale ukitarajia kwamba utaenda pale ucheze uunde pesa. Kama hauna kazi na umesoma, find somewhere to do internship while you are waiting for the job. Enda hata pale Ruben, pika chapati, tutanunua. Sio lazima uende ufanye gambling. Utapoteza pesa mingi kwa gambling na mwishowe hakuna kitu ambayo itakusaidia. Wacha sasa niongee maneno ya experts. Tuliitiwa watu wanaitwa experts na mmoja wao akawekwa treasury, anaitwa John Mbadi. John Mbadi juzi ama nadhani ni jana amekuja ametuambia kwamba serikali haina pesa ya kuendelea kulipa capitation ya primary na secondary schools. Wanataka kutoa capitation ya secondary schools from 22,000 to 16,000. Sasa mimi nataka niwaulize, Uhuru was there during challenging times like the COVID-19 period. The education system haikuguzwa, maneno na capitation za shule hazikuguzwa. Who is President William Ruto to come and tax citizens a lot of money, then within a span of 3 years akuja aanze kutuambia kwamba serikali haina pesa ya kulipia masomo ya wanafunzi? Don't joke with us. Na mimi nataka nihakikishie President William Ruto, wachana na hii ya secondary na primary. Sisi tunarudi shule mwezi wa 9. Wacha tukose HELB. Wacha tukose HELB mwezi wa 9. What? Hii hawa watoto wa secondary na primary huwezi ukamobilize. Sisi we can mobilize more than 10,000 students in a single WhatsApp group. Sasa sisi wacha turudi shule tukose HELB.